Ruto, mimi nataka kuambia sio Homa Bay peke yake ilikupigia kura.
Na hata hawakupiga kura.
Mimi nataka bwana president ameenda Homa Bay mara 12. So ndio maana sisi kama watu wa kaunti zingine tuko na uchungu, tunaona kama president ameoleka Homa Bay and all the backbenchers. Mr. Speaker, tuna mada ambayo ya MPs. Mr. President William Samoei Ruto amejaribu kutuambia one of these good days anaenda kutoa wale ma MP ambao wanataka lazima waongwe kitu ndio wapitishe miswada katika parliament. Na nataka kuambia wananchi ambao tuko hapa, sijui kama sisi watu wa chini tutaenda wapi. Kama wewe unaambiwa tukipeleka MP ambaye anaenda kusimamia sisi watu wa chini, na akishafika huko afanyi kulingana na wewe mwananchi, anataka mpaka apewe kitu ndio apitishe mswada. Sijui tutaenda kwa timetable gani ndio tujue, ama tuchukue tu wale watu already walishatajirika. Tukipeleka wale watu hawana pesa, hiyo ndio itakuwa mtindo. Mimi nasikia vibaya sana ati MP anasema lazima aongwe ndio apitishe mswada fulani. Kiukweli hata tukikaa hapa, just put in your normal sense, kwani huyu MP ni nini tulimtuma huko? Analipwa almost over a million, analipwa pesa kwa sababu tulimtuma parliament, na akifika parliament inatakana afanye kulingana na mwananchi, itakani afanye kulingana na venye mtu anataka. So mimi kivyangu, hiyo MPs ambao wako na hiyo attendance, mimi nataka kuambia Bwana William Samoei Ruto, tulikuamini na tunajua vizuri wewe Mungu alikuleta kutoka mbinguni. Wakikuyu waliruka wakasema wewe ulishukishwa kutoka mbinguni na wewe umeletwa na Mungu, na sisi tunasema tutakurudisha kwa kila njia, kwa sababu wewe uliletwa na nani? Na Mungu. Lakini kitu nataka kusema Bwana William Samoei Ruto, tutolee cartels, name them, we want to know them. Next election we want to make sure wote wameenda nyumbani. There's no way utaniambia ati ndio unga irudi chini, ati MP anasema mpaka aende president ya muonge, na president akisema iende 300.
Peter, I have a point of information. Asante sana Ikolomani.
Point of
Order. Point of information.
point,
I want to inform you, Mr.
I can allow or refuse.
Ikolomani. Why?
That's the law.
You refuse to, you are not a speaker.
I can, no.
The speaker is give me as me.
Wait, order, order, order. Information, member ambaye anaongea kwa bunge lazima ndiye akubali information.
Yeah, I'm the one to agree
So
Why can why
or refuse.
waiting, waiting.
Aya, thank you Mr. Speaker for protecting me. Mimi nataka kusema hivi, kulingana na sheria zetu za Kenya, MP tukimpeleka parliament lazima atendee mwananchi wa chini. Haitakani aongwe ndio afanye nini? Apitishe miswada katika parliament. Mimi hiyo neno bwana president, nakubaliana na wewe unam hao wa MP ambao wanataka hongo. Nikiongezea mada ambayo mimi nimeleta, Bwana William Samoei Ruto, mimi nimefurahia unafanya maendeleo. But Ruto, mimi nataka kuambia sio Homa Bay peke yake ilikupigia kura.
Na hata hawakupiga kura.
Mimi nataka bwana president ameenda Homa Bay mara 12. Western jamaa ananiambia alikuwa Kakamega. Alikuwa Kakamega, alikuwa mara ngapi? Na kila saa anafungua mradi, kila saa anaenda mru.
Order. Kuna swali?
Eish.
Haya.
The member on the floor. The member on the floor anasema Mr. President anaenda Homa Bay kila siku. Swali nauliza member, ile wakati alienda last, alienda matanga ya Phoebe Asiyo. Ulikuwa unataka Phoebe Asiyo azikwe Kakamega? Member.
Haya, Mr. Speaker, kiukweli amesema hiyo matanga ya kwa matanga hiyo mimi nakubali, lakini hizi zingine akienda unasikia amefumbua mradi fulani. So ndio maana sisi kama watu wa kaunti zingine tuko na uchungu, tunaona kama president ameoleka Homa Bay. So sisi tunasema hata ukiwa na watoto uone tu kila dadi akikuja analetea huyu mtoto vitu, asubuhi analetea huyu, hata kama ni wewe utafurahia kweli? Ndio maana tunasema hata afadhali aende Siaya. Siaya iko chini bwana, afadhali sisi Kakamega tuko juu, aende Siaya afungue miradi ingine huko. So mimi nataka kuambia
Order, order.
mimi yangu namalizia, nikimalizia nataka kusema Bwana William Samoei Ruto, sisi tumekupenda, but jaribu ku make sure kila mtu anafeel ako kwa nyumba. Nimeona hapa kwa bunge watu wa Siaya wanalalamika, president. Wale ambao wanatoka Siaya wanasema Siaya ni matope kila mahali. Jaribu watengenezee, wawekee hata stima, watu wa Siaya waone mwangaza. Sisi watu wa Kakamega tuko juu. Asante sana.
Number 3.